Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kambi la mwaka 2024 hapa Mbozi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba jina lako lihimidiwe, tunaomba jina lako litukuzwe. Tunakuja kwako, tunaungama dhambi zetu na makosa yetu. Tunakushukuru kutupatia wasaa mzuri kama huu wa kuongea na wewe. Tunaomba uwe pamoja nasi katika ibada ya leo, kwa jina la Yesu, amina.
Makambi 2024 mtaa wa Mbozi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweze kusikiliza fungu letu kuu ambalo tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 na fungu la 9. Neno la Mungu linasomeka hivi: Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa tunapasa kumfanyia Bwana sikukuu. Na Mungu abariki fungu kuu katika jina lake Yesu, amina.
Washiriki, habari ya Ijumaa. Wangapi tumebarikiwa? Basi kwa kufungua kipindi chetu tusimame sote na tuimbe wimbo wetu mkuu namba 166.
tutasikia ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi mahali pa juu palipoinuka, tunatoa sifa na shukrani kwako. Umekuwa mwema sana tangia tumeanza makambi haya mpaka leo ni siku ya Ijumaa. Tunashukuru Bwana kwa namna ambavyo umeendelea kuwatumia watumishi wako na namna ambavyo wameendelea kuwakilisha ujumbe huu. Jina lako litukuzwe Yesu. Tunaomba kupitia makambi haya Baba, tukapate kubarikiwa, tukapate kutoka tumekuwa watu wapya. Ni muda mzuri tena tunapoingia katika huduma hii kuu. Kamtumie mtumishi wako mchungaji atakaposimama, kamtumie kama upendavyo wewe, ili ujumbe utakaowakilishwa Baba ukapate kutukuzwa wewe. Bariki huduma zote ambazo zitaendelea mahali hapa, bariki mafundi mitambo, bariki vyombo vya mahubiri, kabariki watu wote Baba, ili yote yatakayotendeka katika mikutano hii yakapate kutukuza wewe Yesu. Kwa maana masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba haya yote na kuamini kupitia jina lako Kristo na mkombozi wetu. Amina.
Haleluya. Amina. Kwa muda huu nipende kusema ifuatayo. Tuko wakati wa ibada, basi watu wote tupunguze mizunguko, tukae, tuketi, tusikilize, tuonyeshe kwamba tuko mbele za Mwenyezi Mungu. Alafu kingine, wazazi ambao tuna watoto humu, basi tujitahidi kama hatuwezi kuwapeleka mahali.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Lakini wanadamu hudiriki kusema kwamba hakuna Mungu. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono. Lakini wanadamu hudiriki kusema kwamba hakuna Mungu. Wewe usemaye kwamba hakuna Mungu, siku inakuja yawaka kama moto. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja. Wewe usemaye kwamba hakuna Mungu, siku inakuja yawaka kama moto. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja.
Amina.
Tazama naja upesi na ujira mkononi, kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Bwana Yesu asema, mimi njia ya kweli, ndugu njoo kwake Yesu. Tazama naja upesi na ujira mkononi, kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Bwana Yesu asema, mimi njia ya kweli. Ndugu, njoo kwake Yesu. Wewe usemaye kwamba hakuna Mungu, siku inakuja yawaka kama moto. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja. Wewe usemaye kwamba hakuna Mungu, siku inakuja yawaka kama moto. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja. Ndugu, tujihadhari na mambo ya ulimwengu, Yesu anakuja.
Bwana Msha. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mwaka 2024 Mbozi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa upendo wake wa pekee kutupatia makambi mwaka 2024 na sasa tunaenda kuhitimisha. Jina la Bwana litukuzwe. Napenda kumshukuru mhubiri mwenza aliye mbele yangu. Mwaka 2019 tulikuwa na kongamano la wenye mahitaji maalum pale Kitungwa. Mhubiri wetu alikuwa anatoka Kenya. Yeye alikuwa anahubiri kwa alama. Kwa hiyo yeye anafanya hivi, wenzetu wenye mahitaji maalum wanacheka, amina, amina ya najua wanasema wakitaka kusema Bwana wanafanya hivi. Sasa wenzetu wanasikia kabla ya sisi. Wenye mahitaji maalum walikuwa ni nani? Tukajiona sisi ndio wenye mahitaji maalum. Maana wao wenye mahitaji maalum wanasikia kabla ya sisi. Mhubiri wetu alikuwa anatoka Kenya, mchungaji anahubiri kwa alama. Ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kujali huduma hii. Mara nyingi huwa tunasahau. Ninashukuru sana kwa kujali hiyo.
Amina.
Jamani, mkutano wetu wa makambi umeisha, lakini sisi mwaka 1986, mwaka 1986 tulipofanya makambi kule kwetu tukamaliza kama hivi kesho. Tulipomaliza tukaona vyakula vyetu bado vipo, tukaona nguo za kuvaa bado zipo, tukaona afya bado zipo. Tukasema kwa wahudumu tunataka tuongeze wiki la pili. Sijawahi kuiona ni ile tu mwaka 1986. Alikuja kuhubiri Pastor Mwaipopo, nakumbuka kipindi kile. Tukamwambia tunataka kuongeza, ni kama wale wa Yunani wanaosema tunataka kumuona Yesu, tunataka kuongeza. Pastor Mwaipopo akasema pigeni simu huko field, ilikuwa inaitwa South West Tanzania Field hapo Mbeya. Tukapiga, Hapo field wakasema kama mna nafasi ya kuendelea na kama mna vyakula endeleeni. Jumapili tukaanza wiki la makambi mpaka tukamaliza wiki la pili kwa furaha, na vyakula havikuisha tena vikabaki. Mungu ni mwema sana. Tukajifunza unabii wa magurudumu ndani ya magurudumu wiki ya pili. Mungu akatubariki sana. Kwa hiyo sasa ninaona sasa hapa wiki letu linaisha na tumemaliza makambi yetu, basi tunamshukuru Mungu kwa kumaliza salama. Naomba niseme jambo moja. Baada ya hotuba yangu tutaweka vitabu hivi wakfu kwa ajili ya kazi ya utume. Lakini kule kwa wafungwa kule, kwa wafungwa wetu kule, kuna washiriki wenzetu wanne hawana Biblia, hawana kesha. Hawana Biblia, hawana kesha. Na inawezekana kuna wengine ambao jana tulipofanya hii program wao hawakuwepo, wanataka kushiriki. Nilipata wazo hilo jana kwamba wengine wanasema kwamba hatukuwepo wakati wa hii program na sisi tunataka kupata baraka. Basi nafasi kama hiyo tunataka tuitumie sasa, ili baada ya ibada vitabu hivi viwekwe wakfu. Inawezekana kuna mtu mmoja anasema mimi nitanunua Biblia. Inawezekana kuna mtu anasema mimi nitanunua kesha, au watu wasikose. Inawezekana kuna vitabu vingine nasema viongezeke, maana idadi haijatosha. Ukisoma Daniel sura ya 12 mstari wa 3, Biblia inasema na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wale ambao wanasema mimi nataka nifanye kitu, kama wenzetu hawana Biblia, kama wenzetu hawana kesha, nataka na mimi nishiriki mbaraka huu, au sikushiriki mbaraka huu, au ninataka kuongeza mbaraka huu. Kama upo, naomba usimame. Kama upo, naomba usimame. Amen. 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 Na mimi nimo miongoni, na mimi nitafanya kitu. Kama upo, basi ninaomba tu vitabu vikiwa hapa, naomba kiongozi wetu tupatie kwaya moja ambayo itaimba wimbo wakati huu wa sadaka inayokuja. Karibuni. Basi kama unasema nitatoa Biblia, nitatoa nini, naomba shemasi uje hapa kwa sababu hivi vitabu ni vya kambi. Naomba uje hapa. Yule ambaye anasema nataka na mimi nishiriki mbaraka hawa watu ili wapate makesha, ili wapate Biblia, nataka nifanye tena jambo fulani ili hawa watu na wale waliobakia vitabu wapate. Basi ninakualika kwa muda huu. Tumeona vitabu vilivyopatikana ni 139, lakini watumishi wenzetu walioko kule ni 236. Lakini makesha hakuna na Biblia, angalau hizo Biblia watumishi wa Mungu walioko kule wakafanye kazi ya kuwahubiri watu wengine kwa njia ya Biblia na vitabu vingine ambavyo vimekwenda. Basi boksi, naomba pia mashemasi walifungue boksi. Mtu kama analeta kitabu, mtu analeta Biblia, mtu analeta kesha, basi hao watu wa Mungu waweze kupata baraka. Yule ambaye anawiwa ataleta sadaka hiyo kwa Bwana. Karibuni kwa ajili ya kutoa kwa Bwana. Kesha kusoma asubuhi, wenzetu wakiwa kule waendelee kufurahia mibaraka ya Mungu. Karibuni kwa kushiriki mpango huo mzuri.
Mradi, mradi, mradi wako ni nini maishani mwako? Mradi unaofilisika au usiofilisika? Mradi wengi wetu twafanya mradi, Biashara na Yesu hakuna kufilisika. Biashara na Yesu hakuna kufilisika. Ni utajiri usiokoma. Kushughulikia wokovu wako na wokovu wa wengine, na wokovu wa wengine. Biashara na Yesu hakuna kufilisika. Biashara na Yesu hakuna kufilisika. Ni utajiri usiokoma. Kushughulikia wokovu wako na wokovu wa wengine, na wokovu wa wengine.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana unapoleta.
Ondoka, ondoka, ondoka ndugu, uangaze maishani mwako. Tangaza habari za wokovu, saa ya hukumu imefika. Tangaza, saa ya hukumu ikaribu. Biashara na Yesu hakuna kufilisika. Biashara na Yesu hakuna kufilisika. Ni utajiri usiokoma. Kushughulikia wokovu wako na wokovu wa wengine, na wokovu wa wengine.
Si lazima uwe na Biblia nzima. Kama una Biblia nzima unaweza ukatoa sadaka yako wapate Biblia. Watumishi wa Mungu wapate Biblia,
Biashara na Yesu hakuna kufilisika.
waendelee kufurahi wakimtafuta Mungu wakiwa na Biblia na vitabu vya roho ya unabii ya busara.
Biashara na Yesu hakuna kufilisika.
Asante sana.
Ni utajiri usiokoma. Kushughulikia wokovu wako na wokovu wa wengine, na wokovu wa wengine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leta tu sadaka wakati nahubiri, wewe leta tu sadaka, maana hiyo ni utume. Leta tu sadaka hiyo, watu wa Mungu wapate Biblia, watu wa Mungu wapate mkesha, watu wa Mungu waendelee kumtukuza Mungu wakiwa pale gerezani. Watabarikiwa sana na baraka. Asante sana ndugu yangu, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawapenda sana kwa ajili ya kujitolea, kwa sababu ya kujali kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, yani kwa kutoa kwa ajili ya pale magereza, kwa kutoa, kwa kutoa utashuhudia mibaraka tele kwa Mungu. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo pale kila asubuhi watakuwa na somo la kujifunza. Alafu Biblia moja imepatikana na tutaangalia pesa iliyopatikana pale, tutapata Biblia ngapi? Wataendelea kufurahi wakimtukuza Mungu. Asanteni sana kwa kutoa sadaka. Pastor Marco Peter, na kuomba uje hapa mbele. Ninawashukuru sana kwa kujali wenzetu waliofungwa. Unajua waliofungwa pale wengine hawana makosa kabisa, hawana makosa kabisa, lakini wako pale wamefungwa, hawajui watatoka lini. Ni afadhali wapate matumaini kupitia sadaka zangu na sadaka zako. Asanteni sana, endeleeni tukutoa. Tutaombea sadaka zilizokuja, tutaombea sadaka zitakazoendelea kuja. Barikiwe sana. Na hiyo pesa itageuzwa kuwa vitabu, wakati wa kuviweka wakfu, vyote vitakuja hapa. Asanteni sana.
Basi tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu wa milele, jina lako litukuzwe kwa sababu wana na binti zako wamekutolea kutoka kwenye vitu ulivyowapatia. Asante kwa sababu ya moyo wa utume katika maisha yetu. Asante pia kwa sababu ya kujali wale walio katika mazingira magumu, na hasa ndugu zetu walioko gerezani ambao kwa sasa wanatamani neno lako. Faraja ya pekee sana mchana wa leo tunaipata kupitia neno lako takatifu linalotolewa na watumishi wako. Tunaomba ubariki watu wako walionyosha mikono yao ili kuweza kusapoti kazi magerezani. Wabariki watu wako ambao wametoa Biblia na vitabu vingine, waliotoa pesa kwa ajili ya kuweza kuunga mkono kazi yako isonge mbele. Na hivyo Baba mbingu na nchi, kwa vile watu wako walioko kule nao wanatamani kukombolewa, unatamani kuwarejeza katika mstari, Baba, ubariki sasa kidogo kilichotolewa na kikalete mafanikio kwa kazi yako uliyokusudia. Lakini pia tunaomba vyote ambavyo vitatolewa kwa ajili ya kazi hii vikatende kazi uliyokusudia, mamilioni ya watu kupitia vitabu wakaweze kukuona Yesu urudipo mara ya pili. Na hata wote waliohusika uwabariki. Siku Yesu anaporudi wakashuhudie kundi kubwa la watu wanaotoa ushuhuda kwa sababu ya pesa waliotoa siku ya leo, kwamba imefanya kazi ya kuongoa roho nyingi, na watu wako tukashangilie tukiwa na taji ya ushindi. Hivi ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asanteni sana, sadaka zinaendelea tu, kuna shida yoyote. Somo letu la leo linasema nitakwenda kwa baba yangu. Nitakwenda kwa baba yangu. Chombo kiweke hapo hapo, kama mtu analeta sadaka atoe sadaka. Nitakwenda kwa baba yangu. Msomaji wangu, naomba tusomee Kutoka sura ya 10 mstari wa 9. Kutoka sura ya 10 mstari wa 9.
Maneno ya Mungu yanasema
Maneno ya Mungu yanasema,
10 mstari wa 9, Musa akajibu,
Musa akajibu,
tutakwenda na vijana
tutakwenda na vijana wetu.
wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Ndio. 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 Asante sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa huruma zako na upendo wako. Asante kutupatia makambi mwaka huu 2024. Asante kwa ajili ya kambi la mtaa wa Mbozi hapa Vwawa. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba unene pamoja nasi sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Yeremia sura ya 31 mstari wa 3. Nitakwenda kwa baba yangu. Yeremia sura ya 31 mstari wa 3. Tunaona kiburi cha Farao. Farao ambaye alikuwa na kiburi, watu wanataka kwenda kumwabudu Mungu, watu wanataka kupeleka sadaka kwa Bwana, lakini yeye anakataa. Kiburi ambacho alikuwa nacho Farao, alikuwa na kiburi kana kwamba yeye anachukua nafasi ya Mungu. Lakini kwa sababu Musa alikuwa kiongozi wa kiroho, akasema tutakwenda. Tena tunakwenda na nguvu kazi kwanza. Tunakwenda na vijana, tunakwenda na wazee wetu, tunakwenda na wana wetu, tunakwenda na binti zetu, tunakwenda na ng'ombe zetu, kondoo zetu, tutakwenda kwa sababu imetupasa kumfanyia Mungu sikukuu. Yeremia 31 mstari wa 3.
Bwana alinitokea zamani
Bwana alinitokea zamani akisema kwamba na
akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele,
nimekupenda kwa upendo wa milele, nimekuvuta.
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Asante sana. Nimekupenda. Bwana alinitokea zamani, yeye Mungu aliyemtokea Musa katika ule usiku wa Bwana. Mungu alipomwita Musa na Haruni waende pale ili Mungu awaambie kwamba wana wa Israeli wanatakiwa kuondoka pale Misri na kwenda mahali alipopachagua Mungu. Na neno hapa linasema Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Upendo huu wa Mungu unaitwa unconditional love, upendo usio na masharti, upendo unaopenda kila mtu.
Upendo unaompenda masikini, upendo unaompenda mwenye elimu ya juu kabisa, upendo unaompenda mwanaume na mwanamke, upendo wa Mungu. Ndio maana anasema, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu, nitakwenda mpaka mahali ambapo Mungu anataka niende. Nitakwenda kwa baba yangu, nitakwenda. Neno nitakwenda haliwezi kutekelezwa, haliwezi kufanyika mpaka mtu mwenyewe ameamua kwenda, ndipo litatekelezwa na ndipo litafanyika, mpaka mtu awe ameamua kwenda. Kwenda kwa kulazimishwa haiwezekani. Mtu anaweza kusema nitakwenda, lakini asiende. Lakini mtu aliyeamua anasema nitakwenda, nitakwenda kwa sababu nakwenda kwa Mungu wangu, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayebadilisha. Wana wa Israeli ambao walinogewa sana na miaka kwa miaka 430 kule Misri, anasa zilizokuweko kule, kila aina ya ubaya, kila aina ya dhambi, lakini Mungu akasema mmechafuliwa vya kutosha, mnatakiwa kuondoka, mnatakiwa kuhama. Luka sura 15 mstari wa 11, tutashuka kidogo mpaka mstari wa 24, lakini tutasoma, tutasikia mahali tutasoma. Hebu tusome katika Luka sura ya 15 mstari wa 11.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema, mtu mmoja huyu alikuwa na wana wawili.
Mstari wa 12. Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia baba yake, baba,
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
nipe sehemu inayoniangukia.
Mstari wa 13. Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
yule mdogo alikusanya vyote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akasafiri akaenda nchi za mbali,
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
akatapanya zile mali zake kwa maisha ya anasa, maisha ya uasherati.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa ametumia vile vyote alivyompa baba yake,
njaa kuu iliingia nchi ile.
njaa kuu iliingia katika nchi ile,
Yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye naye akaanza kuwa mhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile,
Akaenda akashikamana na mtu mmoja mwenyeji wa ile nchi,
naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
akampeleka, amekuwa kibarua, aliyekuwa mtu ambaye amepewa vingi, sasa anatafuta kibarua.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hebu fikiria, hebu fikiria manguruwe yanavyokula yale mavyakula, nguruwe anavyokula yale mavyakula, alafu anatamani ajishibishe yale mabaki. Mtu aliyekuwa na uwezo, mtu aliyekuwa amepewa vingi na baba yake, kwanza aling'ang'ania, baba, nataka unipe sehemu yangu, baba, nataka unipe sehemu yangu inayoniangukia, nataka niwe huru. Kibarua ametafuta, akapata kibarua cha kulisha nguruwe. Hebu fikiria Mwadventista wa mtaa wa Mbozi ambaye hata nguruwe huli, lakini unaambiwa utalisha nguruwe. Akapelekwa kule shambani, analisha nguruwe, alafu anatamani kujishibisha yale waliokula nguruwe. Yaani chakula cha nguruwe ni kile kizuri ndicho anachokula nguruwe, alafu yeye yale makombokombo yale ndiyo anayokula. Anatamani yale haya mipumbapumba iliyochemshwa imechanganywa na mimboga mboga ndiyo anayotamani kula waliobakiza nguruwe, lakini hapa nyumbani hakuna aliyemfukuza. Hebu tuendelee kusoma pale mbele.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17,
Alipozingatia moyoni mwake,
alipozingatia moyoni mwake alisema kwamba
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
ni watumishi wangapi ambao wako kwa baba yangu wanakula chakula tena na kubakiza,
na mimi hapa nakufa kwa njaa.
na mimi hapa nakufa kwa njaa. Mstari nitaondoka.
Nitaondoka,
Haleluya! Mstari wa 18, nitaondoka, nitakwenda wapi?
nitaondoka, Nitakwenda kwa baba yangu,
Ndio msingi wa kichwa cha somo letu, nitakwenda kwa baba yangu. Hebu soma mstari wa 18.
nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia,
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, baba,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
nimekosa juu ya mbingu baba, na mbele yako baba.
Mstari wa 19. Sistahili kuitwa mwana wako tena,
Sistahili kuitwa mtoto wako baba, naomba tu niwe kibarua, yaani maadamu nipate chakula. Unajua huyu kijana anaporudi kutoka kule kwenye nchi za mbali alikoenda, amerudi, anarudi eti hata nywele hajawahi kuchana, hajawahi kuoga, nguo zake zimechanika chanika, alafu kisuruali chake hakieleweki.
sistahili kuitwa mwana wako tena,
Sistahili kuitwa mwana wako tena,
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
naomba tu nifanye kibarua tu baba, madamu nirudi hapa kuliko tabu niliyoipata huko nilikoenda. Mpaka 24.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka, akaondoka kwa baba yake.
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa mbali,
baba yake alimuona,
baba yake alimuona kwa mbali.
akamwonea huruma,
Haleluya! Akamuonea huruma.
akaenda mbio, akamwangukia shingoni,
Baba yake akaenda mbio, alafu akienda mbio akamwangukia shingoni.
akambusu sana.
Haleluya! Akambusu sana. Ninapojifunza katika roho nabii inasema huyu baba anafananishwa na Mungu wa mbinguni ambaye anampokea, ambaye anasema sasa imetosha, namrudia Mungu.
Amina.
Sasa imetosha kufurahia maisha ya anasa, maisha ya dhambi, imetosha, namrudia Mungu. Ninafurahi sana. Anasema alipomwona kwa mbali, eti yule sio mwanangu, hata kama manywele yamekuwa kama ya kichaa, hata kama kikoti kimechanika chanika, zimebaki nyuzi tu. Biblia imesema alipomaliza vyote, hakuna aliyempatia kitu, hakuna hata mmoja aliyediriki kumpatia kitu, maana aling'ang'ana akasema, Baba, nipatie haki yangu inayoniangukia. Maliza 24.
Bado tuko 21. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Yule mwana akamwambia baba, baba amembusu, baba amemwangukia shingoni. Yule kijana wakati baba yake anafurahi, kijana huyu anaomba msamaha. Mwanangu, mwanangu, wao mwanangu, wao mwanangu, ulikuwa umekufa mwanangu, sasa umefufuka. Mwanangu, ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Mwanangu, sijali hata kusema unaomba samahani, nimeshakusamehe. Haleluya, nimeshakusamehe.
Amina. Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, stahili kuitwa tena mwana wako.
Nimekosa juu ya, lakini baba alimwambia
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora,
ndio, leteni upesi vazi hili, leteni upesi mkamvike na pete.
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Tulia kidogo. Anaposema mkamvike na pete, pete maana yake ni kukubalika.
Amina.
Haleluya, ni kukubalika. Anasema pamoja na kwamba ulikuwa umepotea, sasa umekubalika, rudi kwa baba yako, niko tayari kukupokea. Bwana, siwezi kuhesabu yaliyopita. Wewe ni mwanangu, ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Wewe tulia, uwe na amani. Kiswahili cha kisasa
Mstari wa 23.
ndio.
Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje.
Hebu leta na yule ndama aliyenona, mkamchinje, tule tufurahi.
Mstari wa 24.
24.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa,
Kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Haleluya! Wakaanza kushangilia, wanashangilia kwa furaha, wanasema mwenzetu alikufa, mwenzetu amepatikana. Mstari wa 17 ni wa pekee sana. Alipozingatia moyoni, alipozingatia moyoni akasema imetosha. Alipozingatia moyoni akasema imetosha. Mstari wa 18, nitaondoka, Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako baba, sistahili kuitwa mwana wako tena. Naomba unifanye tu kama mmoja wa watumishi wako, naomba unifanye tu kama kibarua, nifanye kazi. Ninafurahi sana kwa sababu huyu baba anatambua thamani ya mtoto wake. Alipomwona tu jinsi alivyo, akikadiria tu kwamba huyu naona ndiye mwanangu, kwa sababu aliondoka pale akiwa na afya nzuri, akiwa na nguo nzuri, akiwa na furaha, lakini amekuja amegeuka, amebadilika katika viwango vya juu. Lakini baba huyu anaruka na kimbia, anaenda na mwangukia shingoni, alafu anambusu pamoja na uchafu, pamoja na kunuka vikwapa, pamoja na kunuka mwili wote, lakini akafurahi kumuona mtoto wake. Lakini baba ambaye ametoa urithi kwa mtoto wake akamgawia, akaenda. Katika kitabu hiki cha Roho ya Unabii, anapozungumzia habari hii katika kitabu cha Roho ya Unabii kinaitwa Lulu za Uzima, sura ya 16 ule ukurasa 135, anasema huyu kijana mdogo alichoshwa na vizuizi vya pale nyumbani. Akiambiwa, wewe kijana, wahi kurudi nyumbani, yeye anarudi saa 4 ya usiku, yeye anarudi saa 5. Alichoshwa na zile sheria za pale nyumbani, akaona ni afadhali aweze kuwa huru. Alichoshwa huyu kijana, alichoshwa na vizuizi vya pale nyumbani, alafu alitaka afanye mapenzi yake mwenyewe. Ndivyo Roho Nabii anavyoendelea kusema. Alitaka kuwa huru, uhuru mpana ndio aliyokuwa na uhitaji katika maisha yake. Alitaka afanye mapenzi yake mwenyewe. Upendo aliokuwa nao, aliyokuwa anamuonyesha baba yake, baba yake akimwonya, baba yake akimshauri, baba yake akimwambia, mwanangu hili usifanye, mwanangu hili hapana, mwanangu hili ufanye, mwanangu nenda kwenye ibada, mwanangu rudisha zaka. Yeye anasema ninachoshwa. Ukipata kipato rudisha zaka. Yeye anasema nimechoshwa. Ndipo akaamua kufanya mapenzi yake. Alichoshwa kwa sheria za pale nyumbani na kutorudi usiku. Alichoshwa, amechoshwa na wazazi kurudisha zaka na sadaka, amechoshwa. Ndipo alipochagua mahali atakapokuwa huru. Akachagua mahali atakapokuwa huru. Hataki kubanwa banwa, anataka kuwa huru katika maisha yake. Leo katika maisha yetu, kiongozi mmoja wa kanisa akikushauri jambo, akikwambia hili usifanye, mara nyingi ni wangapi ambao wanachukia badala ya kufurahi? Badala ya kumshukuru Mungu, anamchukia anayempa maonyo, anayempa ushauri. Huyu kijana alitaka uhuru mpana, awe huru, afanye anavyotaka. Luka sura ya 13 mstari wa 24. Luka sura ya 13 mstari wa 24. Nitakwenda kwa baba yangu. Luka sura ya 13 mstari wa 24.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia
wengi watataka kuingia lakini hawataweza.
wasiweze.
Njia nyembamba, narrow way. Njia nyembamba, njia nyembamba ndiyo inayotutaka twende kwenye ibada siku ya Jumatatu.